Ubinafsi ndio uliokuwa chanzo cha vita, ndio uliokuwa chanzo cha uasi wa sheria ya Mungu, ambao muasi wa sheria ya Mungu alisababisha vita zote hizi. Ubinafsi ndio uliopelekea mambo yote haya.
Kama upendo ni kitu ambacho kinadumu na msingi wa somo letu ni upendo, kuwa na upendo ni kuwaje?
Kwa hiyo ametoa kiwango. Yaani kuna kiwango ambacho ametoa kwamba tupendane, na anasema kwa kufikia hicho kiwango watu wote watatambua kwamba tumekuwa wanafunzi wake.
Ehe,
Wake.
Naam.
ya kwamba alikuja ili auokoe ulimwengu, sio kuhukumu.
Yes. Ndio.
Maanake yote ambaye anafanya kinyume na kile alichokifanya Kristo, huo sasa ndo ubinafsi wenyewe.
Mm.
Na Kristo anatamani tuwe na upendo, na upendo wa Kristo, japo tumejifunza kwenye Yohana 13 kwamba alikusudia kwamba wanafunzi wapendane, lakini upendo wa Kristo unaenda mbali zaidi ya wanafunzi.
Mm. Ubinafsi huu ni kama kifurushi fulani hivi kimebeba, kuna vitu viko humo. Ina maana kwamba umekataa upendo ambao Kristo ameuleta, na unapokataa upendo kama kaka Daniel alivyosema, haiwezekani tukawa pande zote mbili, lazima upande mmoja.
Lazima upande mmoja.
Ehe, kwa lazima utaangukia kwenye ubinafsi.
Kwa hiyo kitakachotupatia tumaini ni ushahidi ambao unatuzunguka kwamba wakati wote kusimama katika ukweli kuna manufaa makubwa.
Amen.
Amen.
Yesu alionyeshwa manufaa ya kusimama katika ukweli, akasimama katika huo, na sasa ameketi katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi.
Amen.
Amen. Habari ndugu mfuatiliaji na msikilizaji unayetufuatilia kupitia chaneli yetu ya Timotheo wa pili 2:15. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu na kukukaribisha kwa mara nyingine tena katika mfululizo wa masomo yetu, masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na tumeanza somo robo ya pili ambayo tulianza na somo la kwanza katika juma lililopita, na katika juma hili tunaingia katika somo la pili. Na kama tulivyoangalia somo la juma lililopita lilikuwa linazungumzia vita inayosababisha vita zote au vita iliyo nyuma ya vita zote zinazopiganwa. Tuliangalia mambo ya msingi. Kwanza tukaangalia mwanzilishi wa hiyo vita ni nani na kusudi la kuanzisha hiyo vita lilikuwa ni lipi, na chanzo cha hiyo vita tukaangalia kuwa ni kipi, kwa sababu ya kujiinua, kwa sababu ya kutaka vile vitu ambavyo hakupewa, akaamua kuanzisha vita, akaamua kuasi sheria ya Mungu. Na kwa kuasi sheria ya Mungu akawa chimbuko la uovu, na uovu ukawa ndio chanzo kikubwa cha vita yote ambayo unaisikia humu duniani. Lakini tukaangalia kwamba habari njema ililetwa na Yesu Kristo na tangazo lililotolewa katika Mwanzo sura ya 3 aya 15 ya kuweka uadui kati ya mwanadamu na shetani. Na katika somo la pili tunaangalia kichwa cha somo kinaitwa upendo au ubinafsi. Swala kuu, upendo au ubinafsi. Na tukirejelea somo lililopita, tuliangalia vita, tukataja vita ambayo tunapigana ni vita iliyopigana mbinguni, na hiyo vita muhimili wake mkuu ulikuwa ni ubinafsi. Ubinafsi ndio uliokuwa chanzo cha vita, ndio ulikuwa chanzo cha uasi wa sheria ya Mungu, ambao muasi wa sheria ya Mungu alisababisha vita zote hizi. Ubinafsi ndio uliopelekea mambo yote haya. Kwa hiyo katika somo hili tunaangalia upendo au ubinafsi, na upendo ni kanuni ya mbinguni. Ukisoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ile ukurasa wa 22, anasema upendo huamshwa na upendo. Ni upendo tu ndio unaamsha upendo. Hakuna kitu kingine kinachoweza kuamsha nini? Upendo. Upendo unaamshwa kwa upendo. Lakini ukisoma Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 149, sehemu ya mwisho kabisa ya nukuu hiyo anasema ukarimu huzaa ukarimu, lakini ubinafsi unazaa nini? Ubinafsi. Kwa hiyo kanuni ya upendo inazaa upendo, kanuni ya ubinafsi inazaa nini? Ubinafsi. Na ukisoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 57, mjumbe wa Mungu anasema upendo na ubinafsi vilikabiliana uso kwa uso katika msalaba wa Calvary. Kristo alionyesha upendo wake na shetani alionyesha ubinafsi wake. Kwa hiyo katika somo hili tunaenda kuangalia kiundani zaidi kuhusiana na upendo na ubinafsi. Katika juma hili ambalo tutakuletea somo hili ni mimi ambaye ni mwenyekiti, naitwa Ezron Julius, Na aliye mkono wangu wa kulia ni kaka Daniel James, aliye mkono wangu wa kushoto ni kaka Chazi Mwita. Na kwa kuanza nimkaribishe kaka Chazi Mwita atupatie ombi linalotusogeza karibu na Kristo kwa ajili ya kuanza somo hili. Karibu kaka Chazi.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi nyingine tena ambayo tunaenda kujifunza neno lako pamoja na msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Baba, tunaomba ukatufungue masikio yetu ya kiroho na tukapate kuelewa, lakini vile vile yote tutakayoyazungumza hapa Baba, yawe yametoka kwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tusaidie tuzungumze sawa sana mapenzi yako, ili kusudi jina lako likapate kutukuzwa. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amina.
Naam, kama nilivyotangulia kutoa utangulizi, tuingie moja kwa moja kwenye somo letu, tuangalie kile ambacho tunaweza kukipata kutokana na upendo na ubinafsi ambalo ni swala kuu katika somo la pili katika mwongozo wa kujifunza Biblia. Na tunajifunza Biblia kupitia mwongozo. Sio tunajifunza mwongozo kupitia nini? Kupitia Biblia. Mwongozo huu unatupeleka katika kujifunza maandiko matakatifu. Na kwa hivyo sasa, kama tulivyotangulia kusema, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 aya 16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ni upendo ambao kiukweli katika hali yetu ya anguko, katika hali yetu ya dhambi, hatuna lugha njema ya kuweza kuelezea upendo huo, isipokuwa kama ulivyofunuliwa katika maandiko tutauzungumza ili tuone jinsi ambavyo mbingu inatupenda, lakini pia tutaangalia ubinafsi, tuone namna ambavyo mwanzilishi wa ubinafsi alikuwa na kusudi gani. Na kwa kwanza nimkaribishe kaka Daniel James atupatie masomo ambayo tunaweza kuyapata katika somo hili. Karibu kaka Daniel.
Asante. Ya, somo linasema swala kuu ni upendo au binafsi ni swali.
Au binafsi. Naam.
Ya, kwa hiyo katika vita ambayo tunaizungumzia katika hili pambano kuu ni aidha upendo ama
Ubinafsi.
Binafsi,
ubinafsi. Na hizi pande mbili kama ambavyo umesema kwamba pale msalabani zilikutana uso kwa uso, kwa maana kwamba ni sisi pia ni aidha tuwe sehemu ya upendo au ubinafsi.
Kwa uso.
Na sasa kitu ambacho tunakwenda kukifanya katika hili somo ni kuweza kuelezea kiini cha hili pambano ambayo ni upendo au ni ubinafsi na maana yake ni nini. Kuwa mbinafsi ni kufanyaje na kuwa na upendo ni kufanya nini. Sasa na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13, tasoma lile fungu la mwisho kabisa. Wakorintho wa kwanza sura ya 13, hapa kwenye fungu la mwisho la 13 nasema, basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Amina.
Kwa fungu linasema kuna mambo matatu yanayodumu: imani, tumaini na upendo.
Tumaini, upendo.
Na katika haya lililo kuu upendo.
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 Anaposema lililo kuu maana yake linabeba yote. Kwa hiyo huwezi ukawa na upendo afu ukakosa tumaini, huwezi ukawa na upendo afu ukakosa imani. Kwa hiyo upendo unadumu, imani inadumu na tumaini linadumu.
Tumaini.
Kwa hiyo ni aidha una upendo au hauna. Kuna wale wanasema hapo nilipitiwa tu, nilijisahau. Ni aidha una upendo au hauna, kwa sababu upendo ni kitu ambacho kinadumu, na kama upendo ni kitu ambacho kinadumu na msingi wa somo letu ni upendo, kuwa na upendo ni kuwaje?
Au huna.
Ya, kuwa na upendo ni kuwaje? Kitabu cha Yohana 13:34 Yesu alisema hivi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo
Ni.
Hivi.
Vivyo.
hivyo. Yesu aliyeshinda vita mbinguni anatupatia silaha ambayo itatusaidia sisi pia kuweza kushinda hii vita duniani, na hiyo silaha ni upendo. Tunapaswa kupendana na sio kupendana, kupendana kama yeye ambavyo alitupenda sisi.
Kwa hiyo ametoa kiwango. Yaani kuna kiwango ambacho ametoa kwamba tupendane, na anasema kwa kufikia hicho kiwango watu wote watatambua kwamba Tumekuwa wanafunzi wake.
Wake.
Naam.
Yeah. Na Yohana 3:17 anasema ili kila maana mwana hakuja ulimwenguni ili ahukumu
Ulimwengu
Ulimwengu.
ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe
wawe.
Kwa yeye.
kwa yeye. Kwa hiyo kitu ambacho alikuja kukifanya Yesu duniani sio kuua mtu. Kitu alichokuja kukifanya Yesu duniani ni kutoa namna ambayo kila mwanadamu atafanya nini?
Ataokolewa.
Ataokolewa. Na hii ndiyo aina ya upendo. Na ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 fungu la 15 na 19, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Alafu anasema katika fungu la 19, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Tumeambiwa tupendane kama alivyo tupenda.
Tupenda.
Kwa hiyo yule ambaye hampendi ndugu yake, yani yule ambaye ana chuki, neno linasema yeye ni muuaji. Na Kristo kama tulivyosoma tunavyojifunza kwenye Yohana 1, Yohana 3:17 kwamba alikuja ili auokoe ulimwengu, sio kuhukumu.
Muuaji, yes. Yes. Ndio.
Maana yake yote ambaye anafanya kinyume na kile alichokifanya Kristo, huo sasa ndo ubinafsi wenyewe. Na Kristo anatamani tuwe na upendo. Na upendo wa Kristo, japo tumejifunza kwenye Yohana 13 kwamba alikusudia kwamba wanafunzi wapendane, lakini upendo wa Kristo unaenda mbali zaidi ya wanafunzi. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo 5 fungu la 46 hadi 48, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwachukia ndugu, mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi hayo hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Mkamilifu.
Kwa hiyo upendo wa kweli hauishii tu kwa wale watu tunaowafahamu, wale watu ambao wanakubaliana na sisi. Upendo wa kweli unaenda mbali zaidi ya hapo, kama ambavyo Kristo alikuja kwa ajili ya kuokoa wote, hata wale ambao walikuwa hawako tayari kumsikiliza.
Amina.
Ndivyo ambavyo pia upendo wetu unapaswa kuwa. Kama tunapendana tu sisi, yani kama upendo wetu unaishia tu ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa letu, huo sio upendo. Yesu anasema tuna tofauti gani na watoza ushuru? Kwa lugha nyingine ni kwamba sisi na wavuta bangi na walevi na wauaji na wabakaji na dhambi zingine zote ambazo tunazijua ni kubwa na ndogo, hatutakuwa na tofauti nao kama hatutakuwa na upendo ambao unavuka mipaka.
Tunazijua. Amina.
Kwa hiyo ni aidha una upendo ama una ubinafsi.
Binafsi.
Yaani hapa ndipo ambapo msingi wa pambano kuu ulipokaa. Ni aidha una upendo ama una ubinafsi.
Una ubinafsi.
Na upendo unadumu. Kama ambavyo ilikuwa kwa mitume, kama ambavyo ilikuwa kwa Yesu pia, walipoyatoa maisha yao kikamilifu kwa Bwana, walidumu kusimama katika upendo hata katika mazingira ambayo yalikuwa hayaonyeshi kwamba watasimama katika upendo, kama ambavyo ilikuwa kwa Stefano. Anapigwa na mawe, lakini anasema Baba wasamehe, usiwahesabie dhambi hii.
Wasamehe.
Alikuwa anajua anachokifanya ni dhambi na wanamuua yeye. Yaani jiwe linashuka linapiga kichwa, lingine linapiga mgongo, lingine linapiga nini, lakini kwa sababu upendo unadumu, Stefano bado aliendelea kuwapenda watu ambao wanamuua.
Amen.
Alipaswa awe labda analalamika, mgongo wangu jamani, kichwa changu, damu zinavuja labda kichwani, mgongoni, labda mguu umechanika nini, lakini hayo yote hakuyaangalia. Kwa hiyo hiyo ndio msingi wa hili pambano kuu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sasa, Mungu ametupatia kwamba ili kila amwaminie
Asipotee
Asipotee.
asipotee, na ili usipotee ni lazima uwe na upendo, na kinyume cha upendo
na upendo na ubinafsi
Ubinafsi.
chuki, ubinafsi. Na yeyote ambaye ana chuki au ana ubinafsi ndani yake, Biblia inasema hana uzima wa milele ukikaa ndani.
Yeah.
ndani yake.
Maana yake ni kwamba mbinguni haendi. Yaani ni kwa lugha rahisi kwamba yeyote ambaye ni mbinafsi hamna mahali mbinguni kwa ajili yake.
Ni
Kwa lugha nyingine ni kwamba mbinguni haendi. Kwa hiyo Mungu atusaidie kweli tuchague sehemu.
Amina.
Amina.
Tuchague sehemu.
Amina, amina. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba ubinafsi ndio shina la mambo yote. Ubinafsi ndio shina la unafiki. Na tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 23, Yesu amekemea mara nyingi sana Unafiki. Lakini tunajua kwamba upendo ni kanuni ya wapi? Ya mbinguni. Yaani upendo kama ilivyo kanuni ya mbinguni, Biblia yenyewe inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 kwamba Mungu ni upendo. Kwa hiyo kama Mungu ni upendo, ina maana upendo huamsha upendo. Kama tukijua upendo ambao Mungu anatupenda, lazima tutakuwa na upendo kwake. Na hatuwezi kuwa na upendo kwa Mungu tusiwapende wengine. Na kama tuna upendo kwa wengine, hatuwezi kuona wanaangamia alafu tunajidai kwamba sisi tunafanya nini? Tunawapenda. Huu utakuwa ni nini? Ni ubinafsi. Huo ni ubinafsi. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie kwamba tuone ule upendo ambao ametupenda, ili na sisi upendo huu uamshe upendo ndani yetu. Kwa sababu katika Yohana 15:14 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Na Yohana 15 fungu la 9 na la 10 anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu nikakaa katika pendo lake. Kwa hiyo ametupatia kanuni ya wapi? Ya mbinguni. Tupendane, na ametoa kiwango cha upendo kama alivyotupenda yeye. Kaka Charles, karibu utupatie somo ambalo pia tunaweza kulipata katika kichwa hiki cha somo linalosema swala kuu, upendo au binafsi.
Yeah, asante mwenyekiti. Asanteni kwa maelezo mazuri ambayo mmekwisha kuyatoa. Kuna jambo ameligusia la Mafarisayo. Wakati mwingine unaweza ukasema mtu anaweza akasema kwamba kwenye dini hizi ambazo zipo hili swala haliwezi likajitokeza la kutokuwa na chuki. Lakini sasa si ile chuki ya kuchukia uovu, ila ni ile chuki ya kutetea uovu. Ndio maana Yesu katika ile Mathayo 23 mstari wa 29 anasema ole kwa Mafarisayo, wanawaua manabii, wanajengea makaburi manabii, na wanasema kwamba kama tungekuwepo katika siku zetu,
Siku za baba zetu,
tusingefanya hayo. Lakini wanajisahau kwamba wako katika harakati za kumkamata nani?
Kristo.
Kristo. Ni kwa nini? Kwa sababu Kristo kama kaka Daniel alivyosema, alikemea dhambi ya ubinafsi, dhambi ya unafiki, dhambi ambayo imebeba ubinafsi huu ni kama kifurushi fulani hivi kimebeba, kuna vitu viko humo vya kutaka, yani wao ni wao, hawataki kubadilika, yani hawataki kuwaza nje ya boksi. Upendo wenyewe tumesoma fungu hapo, kaka Daniel ameisoma kwamba hivi kama mnasalimia tu ndugu zenu
wale mnaowapenda mnatenda nini?
Mnatenda nini?
Mnapata thawabu gani?
Yes. Yaani tujaribu kuwaza nje ya box kwamba hivi unavyofanya hivi hivi, kwani hao unafikiri hawatendeani hao? Yaani ni kipi cha tofauti unachokifanya? Yeah. Kwa hiyo upendo unatutaka tutanue mawazo yetu kwamba hivi kweli ndivyo hivyo, lakini ubinafsi unatutaka ni sisi hawa hawa, yani hatuhitaji kingine, ni sisi hawa. Kwa hiyo Yesu alipokemea Mafarisayo, Mafarisayo akasema unatuletea dini nyingine, hii dini sisi hatuitaki. Lakini muda huo huo wanasema kwamba kama tungekuwepo enzi za tusingefanya haya.
baba zetu
Huo ni ubinafsi. Wanatupia mbali wenzao, lakini ni ubinafsi kwa namna gani? Cheki Daniel anavyoomba. Anaomba utusamee dhambi ambazo hata yeye hakuwahi kuzaliwa kipindi zinatendwa, lakini anazitubia. Lakini hawa sasa wenye ubinafsi wanasema kwamba sisi hizi hazituhusu, walifanya wenyewe, sisi hilo halituhusu. Lakini mtu yoyote anayechukia ukweli wa neno la Mungu pale linapohubiriwa, huo ni ubinafsi. Hataki ubinafsi wake ukemewe. Kwa hiyo anachukia, na inafikia mahali hata yule anayeutoa anamchukia mwenyewe, kwamba hataki kubadilika. Utaona tu mtu mwenye upendo. Mtu mwenye upendo yuko tayari kupokea maonyo, lakini binafsi hataki, kwa sababu anataka aone kile anachokifanya yeye ni sahihi. Hataki kutoka kwenye nanili zake. Tukisoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ni wa 222, Ulimwengu unapenda dhambi na unachukia haki, na hii ndiyo iliyokuwa sababu ya chuki yake kwa Yesu. Wote wanaolikataa pendo lisilo mwisho la Kristo watauona Ukristo kama kitu kinacholeta usumbufu. Nuru ya Kristo hufagilia mbali giza linalofunika dhambi zao, na uhitaji wa matengenezo unakuwa dhahiri. Wakati wale wanaojikabidhi katika nguvu ya Roho Mtakatifu wanaanza kujipiga vita wao wenyewe, na wale wanaong'ang'ania dhambi hupiga vita ukweli na wale wanaouwakilisha. Kwenye hii nukuu tumeona vitu viwili, kuna upendo na kuna tumaini Na imani.
Tumaini na imani.
Tumaini tumeona ni kutumainia zile ahadi ambazo Mungu ameziweka, na imani ni pamoja na imani, msingi wake upo kwenye ukweli, Kwenye neno la Mungu.
Kwenye neno la Mungu.
Sasa unapokataa ukweli, yani kwa namna nyingine ni kwamba kwanza tumeona kwenye hilo fungu kwamba upendo ndio msingi wa, ndio nini imehitimisha pale kwamba ndio jumla ya hayo mambo yote, upendo, tumaini na imani. Kwa hiyo unapokataa ukweli, ina maana kwamba umekataa upendo ambao Kristo ameuleta. Na unapokataa upendo, kama kaka Daniel alivyosema, haiwezekani tukawa pande zote mbili. Lazima upande mmoja. Kwa lazima utaangukia kwenye ubinafsi tu. Na ubinafsi siku zote ni shina la dhambi. Shina la dhambi ambalo linasababisha dhambi zingine. Kwa hiyo kimsingi ni katika hali ya kujipima tu kwamba pale tunapokata ukweli tuko kwenye ubinafsi ambayo ni dhambi. Asante mwenyekiti.
Amina. Kwa hiyo kwa hicho ulichokizungumza ni kwamba kanuni ya upendo ni kanuni ya mbinguni. Na kama tulivyoona hakuna vita iliyo ngumu ambayo imewahi kupiganwa kama vita kushinda ubinafsi. Na ambayo ndio vita ambayo inasababisha vita zote hizo unazoiona, machafuko yote ulimwenguni yanasababishwa na ubinafsi wa kiumbe mmoja anaitwa Lucifer. Na huo ubinafsi ameendelea kuambukiza kwa jamii ya kibinadamu. Yaani kama hatuna upendo wa Mungu, mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa na ubinafsi wa Lucifer tu. Hakuna kuwa katikati. Na Biblia imesema kwamba hakuna uvuguvugu, kwa sababu wewe unaonekana kwamba wewe ni uvuguvugu huku upande wa adui. Ni kama ilivyokuwa kwa malaika waliokuwa mbinguni. Kwa hiyo vita ni vita ambayo bila Kristo hatuwezi kuishinda. Ndio vita ya kiroho ambapo Paulo anasema vita yetu si juu ya damu na nyama, ni kwa majeshi ya waovu. Vita hii inahusu ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni vita ambayo tunamhitaji Mungu ili tuweze kupata ushindi kama ambavyo Kristo aliipata ushindi. Na tunaangalia pia jinsi ambavyo kwamba tunapokuwa tunapitia matokeo machungu kutokana na uchaguzi wetu, mbingu inahuzunika, Mungu anaumia. Na ukisoma Ezekiel 33 fungu la 11, Biblia inasema kwamba waambie kama mimi niishivyo, sikufurahi kufa kwake mtu muovu, bali mtu muovu agairi na aache njia yake mbaya ili aishi. Kwa hiyo Mungu hafurahii kifo cha mtu muovu, kwamba tunapokuwa tumetenda dhambi mbingu inahuzunika. Tunapitia matokeo ya dhambi, Mungu anahuzunika. Ni kama Yesu alivyohuzunika alipofika Yerusalemu akauona mji akaulilia. Soma Luka 19 fungu la 41 mpaka 44. Aliulilia kwa sababu ya kile alichokiona mbele, na alitoa dalili za kuangamizwa kwa Yerusalemu. Tunaona namna ambavyo alizungumza kwa wanafunzi wake wale ambao walimwendea wanafunzi wanne akiwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni. Waliendelea kushangazwa na maneno ya Kristo kwamba hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mathayo 23. Lakini fungu la 38 Mathayo 23 anasema nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa. Kwa hiyo maneno haya yalisababisha wakaendelea kujiuliza. Yesu alipokuwa ameketi faragani, wakaenda wakamuuliza, akawaambia. Na tunaona namna ambavyo wale walioelewa ile ishara ya kuangamizwa kwa Yerusalemu kwamba majeshi yatakapozingira mji, asomaye na afahamu, walitoka. Kwa hiyo hakuna Wakristo ambao waliangamia wapi?
Yerusalemu. Kwa hiyo tunajifunza namna Mungu ambavyo anahifadhi watu wake ambao wanasimama upande wake. Ni kama tunavyoona hata kwa Waldensia, ukisoma kitabu cha Pambano Kuu, namna ambavyo Mungu alikuwa anawahifadhi wale watu. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 fungu la 33, 35 na kuendelea, anazungumzia namna ambavyo hawa watu walipitia mateso, waliuawa, vilikuwa ni vifo vya kutisha. Lakini habari njema ni hii, Ufunuo sura ya 2 fungu la 10 anasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa hiyo Mungu ameahidi taji ya uzima. Tunapoelekea mwisho, kaka Daniel, ni kitu gani kinachotupatia nguvu ya kuvumilia mateso na dhiki wakati huu tunaishi ulimwenguni huu? Karibu.
Amina. Kitabu cha Waebrania 12 kinatupatia nini ambacho kinaweza kutupatia nguvu?
Naam.
Nasema kwa sababu tumezungukwa na wimbi la mashahidi wengi kiasi hiki.
Waebrania 12.
Waebrania 12, basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Kwa hiyo kitakachotupatia tumaini ni ushahidi ambao unatuzunguka kwamba wakati wote kusimama katika ukweli kuna manufaa makubwa. Yesu alionyeshwa manufaa ya kusimama katika ukweli, akasimama katika huo, na sasa ameketi katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi.
Amina.
Kwa hiyo sisi pia tukisimama tutaketi pamoja naye, anasema tutatawala pamoja naye.
Amina. Kwa hiyo nimebarikiwa na fungu leo lisoma kwamba na sisi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na mashahidi wanaozungumziwa ni wale ambao wameshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hao ndio mashahidi ambao wametuzunguka tangu mwanzo. Tuna Habili, tuna Abeli ambaye ni mtu wa mfia dini wa kwanza aliyemwaga damu kwa sababu ya uaminifu wake, na mashahidi wengi ambao tunawajua. Kwa hiyo hawa wametuzunguka. Kwa hiyo tunapokuwa tunaona jinsi walivyopitia mateso na jinsi ambavyo wameahidiwa tunu kubwa, tunapata tumaini la kuvumilia nyakati hizi za taabu ambazo tunazipitia ulimwenguni humu. Kaka Chazi, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna wakati tunaona makuhani wanawazuia wanafunzi kwamba wasihubiri kwa jina la Yesu. Yaani wanazuia watu kwamba wasitangaze ukweli. Kama ambavyo inaweza ikatokea leo kwamba tunahubiri ujumbe wa malaika watatu, lakini wakati mwingine tunawekewa kikomo kwamba tusihubiri ujumbe huo kama ulivyo, tusimtaje mnyama. Unalizungumziaje hilo?
Asante mwenyekiti. Bado tuko pale pale kwenye upendo na ubinafsi. Kama tutakuwa tunampenda Kristo, tutapenda utume wake. Na kama ulivyosema mwanzoni kwamba mkinipenda mtazitii amri zangu. Moja ya amri ni ya utume. Utume lazima uende kwa sababu. Na ndio maana Petro anawauliza wale Mafarisayo, mnadhani ni vyema kuwatii ninyi au kumtii Mungu? Kwa hiyo utii, upendo unatusukuma katika utii. Hawa Mafarisayo waliona hakuna sababu yoyote ya wao kutangaza huu utume, kwa sababu mji wote umetapakaa kwa mafundisho yao. Lakini hata walipopelekwa gerezani, hawa mitume hawakunung'unika, walikuwa wameshatahadharishwa na Kristo kwamba watawakamateni kama ulivyosoma, watawakamateni, wengine watatupwa gerezani, wengine watauawa, wengine hivi na vile. Kwa hiyo yote haya mitume walielewa. Hakuna mahali popote ambapo Injili itakuja kuafikiana na uongo. Yaani kuna wakati huo wakati hautakuwepo. Hata sasa tunaona mambo yametulia ni kwa sababu Tuna nusu ulimwengu, tuna nusu Injili. Lakini kiukweli tu Injili ikifunuliwa hivi ikahubiriwa, lazima kila mtu atasimama, hapana, sio ukweli huu. Kwa hata mitume walipohubiri ukweli wenyewe mambo hayakutulia. Na hata sisi tutakapoamua kuhubiri ukweli kama ulivyo, ambao tunaujua, ambao hata sisi wenyewe unatuumiza, kimsingi hata wale ambao ni ndugu zetu wa imani watasimama kinyume chetu.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye tukio la wanafunzi kukatazwa wasihubiri kwa jina la Yesu, linafanana sana na hili ambalo linatokea katika nyakati zetu. Yaani kuweka ujumbe kwa hali ambayo haupaswi kutolewa, unatolewa kilaini laini, yani kama ambavyo Isaya alisema kwenye Isaya 30 kuanzia fungu la 9 kwamba watu hao ni watu waasi, watoto wasemao tuhubirini maneno yadanganyayo. Yaani watu hawapendi ule ukweli unaochoma kama ilivyokuwa zamani. Watu wanapenda tu maneno yanayodanganya, maneno yanayoburudisha, ambao kwa lugha nyingine unaweza ukaita hekaya au hadithi. Kwa hivyo ndivyo vitu ambavyo tunavipenda, lakini ule ukweli ambao unaleta badiliko la moyo huo hatuutaki. Mwisho wa siku ni kwamba ni kupotea. Kwa hiyo tunaangalia namna ambavyo upendo na ubinafsi vilikabiliana uso kwa uso katika mlima wa Calvary. Kuna nukuu ambayo ningependa nisome hapo tunapoelekea mwisho. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 57, mjumbe wa Mungu, ukurasa 56 kuelekea 57. Mjumbe wa Mungu anasema, kwenye msalaba wa Calvary upendo na ubinafsi vilikabiliana uso kwa uso. Hapa ndipo kulikuwa udhihirisho wa hayo mawili wa kiwango cha juu. Kristo alikuwa ameishi akifariji na kubariki, na katika kumfikisha katika kifo, Shetani alidhihirisha nia yake mbaya ya chuki dhidi ya Mungu. Alithibitisha kwamba lengo la uasi wake hasa lilikuwa ni kumpindua Mungu na kumuharibu. Anasema yeye ambaye kupitia kwake upendo wa Mungu ungeonyeshwa. Kwa maisha na kifo cha Kristo, mawazo ya watu yanaletwa pia katika kuona kutoka katika hori la mifugo mpaka msalabani. Maisha ya Yesu yalikuwa ni wito wa kujisalimisha kikamilifu na kushiriki katika mateso. Yalifunua makusudi ya wanadamu. Yesu alikuja na ukweli wa mbinguni, na wote waliokuwa wamesikiliza sauti ya Roho Mtakatifu walivutwa kwake. Wale wanaoabudu ubinafsi walikuwa wa ufalme wa Shetani. Katika mtazamo wao kwa Yesu, wote walionyesha kwamba wamesimama upande wa nani, na hivyo ndivyo kila mmoja anavyopitisha hukumu juu yake mwenyewe. Katika sikukuu, katika siku ya hukumu ya mwisho, kila nafsi iliyopotea itaelewa maana namna ilivyokataa ukweli. Msalaba utaonyeshwa na uzito wake halisi utaonwa na kila akili ambayo ilikuwa imepofushwa na uovu. Katika kule kuiona Calvary pamoja na kafara ya ajabu, wadhambi watakuwa wamesimama katika hali ya kuhukumiwa. Kila uongo wa kusingizia utaondoshwa. Uasi wa mwanadamu utaonekana katika ubaya wake. Watu wataona kile ambacho walikichagua. Hapo ni katika siku ya hukumu. Kwa hiyo uchaguzi ni sasa. Tunapokuwa tunadhihirisha upendo, tunaonyesha tabia ya Mungu. Tukidhihirisha ubinafsi, tunaonyesha tabia ya Shetani. Yesu anasema yeye ni muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli. Yeye ni baba wa uongo, na asemapo uongo husema yaliyo ya kwake. Anajaribu kuonyesha kwamba si muuaji na wakati ni muuaji. Alimwonyesha Hawa pale bustanini kwamba ukishajua mema na mabaya haumuhitaji Mungu, na kama humuhitaji Mungu basi utakuwa kama yeye, lakini Hawa alikuwa ameumbwa kama Mungu. Kwa hiyo haya masomo yameletwa ili kutusaidia kuona jinsi ambavyo tunapaswa kufanya matengenezo. Tunapofikia mwisho, ni kualike uendelee kufuatilia masomo haya, uendelee kusubscribe, kucomment na kulike, lakini usisahau kushare ili wengine wabarikiwe. Na tunapokuwa tunahitimisha, nimkaribishe kaka Daniel atufungie kwa ombi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa kutukumbusha kwamba vita hii imejengwa katika ubinafsi, Kama kuna kitu ambacho tukikishinda tumeshinda hii vita ni ubinafsi, na hatuwezi tukashinda isipokuwa tumepokea upendo ambao unatokana na damu yako na ushuhuda uliotupatia kwa neno lako. Tunaomba pale ambapo shetani amekujaribu kubishana na neno lako na kupingana na kafara ambayo umeitoa kwa ajili yetu, tusamehe, tie nguvu, Roho yako akaweze kuwa pamoja nasi, atusaidie kuwa tayari kusikia ukweli, kuutii na kufurahia kuishi katika ukweli wakati wote, hata katika taabu ambazo zinaambatana na uchaguzi huo. Tunashukuru kwamba utakuwa pamoja nasi na upendo wako unadhihirika hata kwa kupatia nafasi ya kujifunza ukweli huu, na tunaomba pia kwa ajili ya msikilizaji, zungumza na roho yake katika jina la Yesu, amen.
Amina.